Amepiga makeup usoni. Ah, Mama Bocco.
Leo nanitunza.
Ah, mimi mpaka niokote. We mtu wa
Mama Mwali, Mama Mwali, Mama
Mama Bocco, hii mechi umeivalia, umepakia mpaka makeup.
Babu we usiseme. Makeup umeiona hii?
Hiyo makeup imetulia.
Hii makeup leo nimepakwa na mtoto wangu mmoja anaitwa Sam kutoka Zanzibar.
Visiwa vya marashi ya karafuu.
Nakwambia kutoka Zanzibar huyu Sam bibi anaitwa Sam ndo kantia hii makeup leo mnaniona Mama Bocco alikuwa anaumwa, alikuwa anaumwa. Jamani nimepona, mmeniona?
Nimekuona.
Nimenoga.
Umenoga vibaya mno.
Na jicho lenyewe kama utalielewa hapa ninavolembua lilivyonoga.
Na niua Mama Bocco.
Manguruwe kaanza mambo. Manguruwe kafungulia koki.
Kafungulia koki.
Yeah.
Una balaa Mama Bocco. Huyo Sam naye ana balaa.
Ana balaa, umeona mtoto wa Zanzibar huyo.
Ile ya Kizanzibari.
Yeah.
Mama Bocco unaonekana kama Mpemba.
We, yani usiseme baba. Umeniona?
Sema yahe.
Yahe.
Wantakani.
Wantakaje?
Umejiongeza, umepoa. Mama Bocco.
Yeah.
Hii makeup leo una uhakika itakaa hivyo mpaka dakika 90 zinavyoisha au ndo ile jasho imeyeyuka?
mpaka Wewe unaona hali ya hewa hii? Inakaa hivi hivi mpaka dakika 90 mpaka mpira unaisha.
Kuna ule muda mmefungwa mpaka jasho linatoka nayo inatoka.
Kakwambia nani leo kama sisi tunafungwa?
Ehe.
Alokuambia nani?
Basi huu mpira wa miguu kuna matukio matatu.
Jamani sasa mpira, lakini mimi leo nimekuja na zile nini zinaitwa zile mia pointi nini? 100 kwa 100 ile.
Asilimia?
Asilimia kwa 100. Yaani leo ushindi ndani ya Simba. Ndio maana unaniona hivi nimekuja nimependeza. Kwanza leo sitaki kunywa kistoligi mpaka nione Simba imeshinda.
Kistoligi unywe.
Mpaka Simba ifunge.
Yaani unataka uione ukiwa mzima?
Ehe, ndo naingia hapo sehemu. Lakini kabla siwezi. Maana leo naona nina furaha. Wewe unaona nilivyofurahi hivi. Nina furaha leo, najua leo jambo litatokea.
Mimi mpaka ngauza Mama Bocco anajiamini nini?
Najiamini babu, ndio maana unaona nimefurahi leo, najua jambo litatokea.
Ujue mwana wa ALLY Kamwe yeye alikuwa anatamba anasema leo anaenda kuendeleza pale pale ambapo walishazoea kupafanya. Si mmefungwa mara tatu unakumbuka?
Hiyo kahakiki tu lakini haijatimia.
Hayo maneno yake tu hayo.
Kahakiki tu lakini haijatimia. Si umemsikia akakwambia kwamba yeye leo anakuja kucheza kama anakuja kucheza na KMC au kama anakuja kucheza na Coast au kama anakuja kucheza na Tabora. Sasa na sisi, yani maneno haya aliyoongea ni kujiami. Anajua kwamba leo kiama chake, ndio maana kajiami iko anakuambia yeye mechi anayoiwaza hiyo ya Dumange, sijui Mdumange sijui nani huko ndo anayoiwaza.
Dumange ni nani?
Huyo anaenda kucheza naye huko Mdumange sijui. Ndo anayemwaza yeye, lakini hii anasema haiwazi kama anakuja kucheza na Tabora au KMC. Ni anajitoa kwenye reli, anajua kabisa kama leo anaumia.
Mdumange una maisha Al-Hilali Omdurman.
Anawaza hiyo Ali Mdumange ndo anaiwaza.
Al-Ahli Omdurman.
Mdumange ndo anaiwaza, ndo kasema oh, mimi siwazi hii, hii naona kama KMC, ila anaiwaza hiyo Ali Mdumange.
Kwa ALLY Kamwe anawaza nini?
Anawaza Mdumange. Ndo anayoiwaza hiyo kwamba ndo yeye anaiogopa, lakini sisi kasema kama KMC tu au kama Tabora.
Mdumange wa Wasambaa, hii inaitwa Omdurman.
Ndo kasema yeye anaiwaza Mdumange huko.
ALLY Kamwe.
ALLY Kamwe kasema yeye anaiwaza Mdumange.
Anaiwaza Al-Hilali Al-Hilali Omdurman.
Mdumange. Al-Hilali Mdumange ndo anaiwaza.
Sio Simba.
Hii Simba haiwazi. Kwa hiyo hiyo yote kajitoa kwenye reli, anajifanya kwamba kama sisi vile anakuja kutufunga, kumbe muongo.
Yeye ni kwamba anawaza Omdurman, anaacha kuiwaza Simba.
Hii kasema kama KMC tu, hii Simba kama KMC au kama Tabora, ana habari nayo wala MT Silesi.
Jambo ambalo wewe ukubaliane nalo.
Yes, Silesi yake kwenye Mdumange tu basi.
Kibuyu Mama Bocco.
Hichi cha magoli. Ndio maana nakwambia leo nimefurahi leo. Hichi kwanza ngoja nikiungoja.
Ndio, ndio.
Ngoja nikiulize.
Ndio.
Wangapi? Halo. Unasemaje? Mawili tu. Mawili tu babu na wewe, hebu sema ukweli bwana, usiogope. Hamna mtu hapa.
Ndio sisi hatupo.
Hamna mtu hapa.
Uko mwenyewe.
Niambie ukweli, niambie ukweli, niko peke yangu eh? Mawili. Mawili tu haya basi babu.
Na nani?
Yanatosha.
Na.
Atajagi watu huyo kwa sababu Simba wote hodari. Sawa. Haya.
Nawatisha watu maboko.
Haya poa. Kasema mawili babu.
Yale yale mawili.
Mawili eh. Kasema yanatosha. Yanatosha mawili. Wao.
Kwa hiyo mwisho wa siku unamwambiaje Ally Kamwe?
Anamwambia yes, kasema leo asituwazie, awaze Mdumange. Ila leo tutakuja kumnyoosha. Mdumange ataenda kummalizia.
Babu anaongea akiwa wapi huyu?
Huyu.
Anaongea akiwa wapi?
Huyu yuko Mafia eh.
Yuko visiwani huko.
Huyu yuko Mafia babu. Ndo kashaka huko katulia ndo anaongea hivyo.
Huo babu huyo gari huyo mpaka unamvukia maji.
Babu tulia, umesikia? Unasemaje? Ally Kamwe kasikia?
Sasa itakuwaje?
Kasikia kama mawili. Sasa tunafanyaje? Hebu niambie basi kama kasikia atayavunja ni, hebu niambie tena.
Sasa itakuwaje?
Ha? Ah. Tutampiga hata kama kasikia eh. Unabadilisha hapo. Haya haya, hamna shida. Haya, nitakusikilizia baadaye babu, hamna shida.
Kabadilisha plani. Kachenji gia angani.
Ataniambia baadaye.
Kwa sio mbili tena.
Ataniambia baadaye, kwanza anaweka sawa kwa sababu Ally Kamwe kasikia.
Kwa hiyo mwenyewe kumbe mtaalam vizuri.
Anajua kwamba yule anasikiliza. Kwa hiyo akasema Ally Kamwe kashasikia. Baadaye nitakwambia kisiri. Kwa hiyo baadaye akiniambia nitawaita hapa na
Utatuita. Nasema huyu babu hatari mpaka unamvukia maji huyu.
Yuko Mafia huyu babu.
Usipomvukia maji chukua ndege.
We.
Basi aliendi huko.
Basi aliende ila mwenyewe anakata na maji, anavuka na maji huyu. Kwa kuogelea tu babu.
Ila Mdumange.
Mdumange wa Ally Kamwe huyo.
Na nyinyi huku?
Sisi huku leo ndo tunamtaka yeye, ila yeye ndo anamtaka Mdumange.
Yeye anamtaka Mdumange. Ila nyinyi?
Sisi tunamtaka yeye. Leo atakiona kiama chake hapa babu.
Na nyinyi mko na FC Bravos.
Nitafute baadaye. Tafutie baadaye.
Umesikia? Na nyinyi mko na FC Bravos huko kimataifa.
Au Bravos sisi tunawaogopa bwana?
Bravos hao muogopa.
Hatuwaogopi sisi.
Ila Mdumange
Kwanza tunataka tumtafune huyu. Yeye ndo anamwala Mdumange huyo.
kila la heri.
Inshallah baba.